Askari wa jeshi la polisi wilaya ya Lushoto waliohusika katika operation iliyofanikisha kupatikana salama kwa mtoto mchanga aliyeibiwa katika hospitali ya wilaya ya Lushoto wametunukiwa zawadi na mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Zephania Sumaye kwa kutambua weledi, uhodari na kujituma kwao katika utekelezaji wa majukumu ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Hafla ya kukabidhi zawadi hizo imefanyika ambapo Mheshimiwa Zephania Sumaye akishirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo ya wilaya ya Lushoto Dr. Ikupa walimkabidhi zawadi mkuu wa polisi wilaya ya Lushoto SSP Omari Mshangama, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Lushoto pamoja na askari wengine nane waliokuwa sehemu ya operesheni hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo, Mheshimiwa Zephania Sumaye aliwapongeza askari hao kwa kuonesha kiwango cha juu cha taaluma, uzalendo na uwajibikaji katika kutekeleza majukumu yao. Alisisitiza umuhimu wa kuendelea kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na kujituma ili kuimarisha ulinzi na usalama, kuongeza imani ya wananchi kwa jeshi la polisi na kuhakikisha huduma za haki na usalama zinaendelea kutolewa kwa ufanisi. Kwa upande wake, mkuu wa polisi wilaya ya Lushoto SSP Omari Mshangama alimshukuru mkuu wa wilaya kwa kutambua mchango wa askari hao na kueleza kuwa tuzo hiyo ni chachu ya kuongeza ari, uwajibikaji na kujituma kwa askari wote katika kutekeleza majukumu yao ya weledi. Aidha, aliahidi kuwa jeshi la polisi litaendelea kushirikiana kwa ukaribu na wananchi katika kuzuia na kupambana uhalifu ili kuhakikisha amani na usalama vinaendelea kuimarika katika wilaya ya Lushoto. Mengi zaidi, endelea kubakia nami, langu mie jina naitwa Nasir bin Nasir.